Taja kuma itafanya hivi Onyango, Omolo, Otieno, Njoroge, Ouma, Odhis. Afike mbinguni hataki yake kusema vile imesafa. Kuma itachaza Wafula, Njoroge, Omolo. Mungu, Mungu unataka kustaki Cindy. Kuma yangu wamechezea nayo vibaya Mungu. Huyu Cindy ametesa kuma Mungu.
Aya, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Kuma peke yake itasitaki Cindy. Mtoto atakonda. Una traumatize mtoto. Umenitusi umbwa. So sina nini? Sina mod leo. Moderator kuna hapa. Iko ama kuna? Kama niko na mod uniambie. Nataka kukanyaga huyu msichana leo. Uko na mod ama kuna hapa? Mtake kukwambia udemu kwenu. Hey, kijana ya Kayole. Unadu?
Na nini na mimi I was born to suffer.
Hey, tena kwa
Nataka kununua gari ingine, so nafanya uwizi hapa.
wizi. Unanunua gari nyingine ya pili tena.
Ah, si gari nini, matako ya Cindy. Alisema gari yangu matako ya Cindy.
Matako yako nayo ni gari ya Cindy. Matako yako na gari ya... But niliona gari yako si matako ya Cindy. Ile gari ziko tu poa.
Wo mwai ona Cindy akisema congratulations hii TikTok. Mwai ona Cindy akiandika chini congratulations ya mtu.
Sijaiona akiambia mtu hata ya mwitia litusi. Ananga congratulations huyu mwanamke. Kwa appreciate tu mtu. Ananitaja eti Nyakwara anachekanga gari ya mwiti. Au kana cheka gari ya Collins na mimi nilikuwa na kolaki by gari yake. Gari ya Collins nipelekanga hadi Mtoiosi. Hizo ujinga hadi lini? Hadi Collins kubai gari aliniambia. Na siku ya kwanza niladanganya watu TikTok. Kolo amebuy gari poa sana. Mimi I'm the first person kudanganya Kolo ako na gari. Mimi tena niende nacheka nini na mimi mwenyewe ukiona kitu naendesha pangala kapanga la kupungulu gari ya ibu yenye Nyakwara kona nayo ukipeleka car wash kiti inanuka. Mbona nicheke ya Kolo? Kiti ya gari yangu inanuka tu. Ni mnaniambia nini? Mnanifananisha na vitu za dunia. Nimeona leo Kawera amempost.
Huyu ni nani?
Kawera huyu amesahau mali ametoka. Suka wewe usiletewe shida. Tunachamba kidogo.
Eh, kama mnachomba acha ni
Nasikia wewe ni brand ambassador.
sawa Nyakwar.
Brand suka, brand ambassador. Suka.
Brand gani?
Brand ambassador na una post Cindy unamea kwa status yako.
Brand mwenye hajui Kizungu.
Sasa brand inatokea wapi?
Brand ambassador gani?
Pia wewe Kawera ni mchokozi. Anasema kwetu hatuna nyumba.
Huyu
Yes.
Kawera angekuwa na sura mzuri sasa angekuwa shapata.
Mimi kwetu hakuna nyumba. Si unaona ameenda kwetu, hajai kanyaga hata kwetu. Kwetu hakuna nyumba. Unaona hana kitu za kunitusi nazo. Anaita kwetu, brother zangu ni walevi, which is mnajua ni walevi. Vitu nimewaambia kwetu hakuna nyumba. Nilikuwa na competition ya kujenga. Kazi ya baba yangu ilikuwa gani? Adenye mamangu na akose kumjengea nyumba. So mamangu anaishi wapi? Hiyo hiyo anaishi ndio kwa nyumba ya mamangu. Mnataka niweke mamangu nyumba ya laana. So niende nilale chini, nifanye nijenge mamangu nyumba ya laana. Mamangu ataishi kwa hiyo chafu. Yes, I don't have pride. Hiyo ya nyasi hiyo kama ni ya nyasi, that is our home. Na sinaendanga usago. Naonyesha macho zenye tunaishi usago kwetu. Nyumba za macho. Nani mimi Nyakwar huyu dema nafikiri I have pride. Sinanga pride mimi Nyakwar. Mimi naendanga usago naonyesha kenye iko. Nyumba kama ni mbaya naonyeshana. Ninaficha nini? Why? Because kila family iko na shida zake. Nani familia nani iko perfect? Familia nani iko perfect? Familia nani iko perfect? Yeye alipata wakati anauza jengea mama yake. Mimi hiyo wakati nilikuwa nasomesha watoto wameshamaliza shule. We are two different things. Mwambie ni Gasia hivyo imejaa inakaa kama teo. Huyu akifika mbinguni Mungu amwambie panua taja. Kuma itafanya hivi Onyango, Omolo, Otieno, Njoroge, Ouma, Odhis. Afike mbinguni hataki yake kusema vile imesafa. Kuma itachaza Wafula, Njoroge, Omolo. Mungu, Mungu unataka kustaki Cindy. Kuma yangu wamechezea nayo vibaya Mungu. Huyu Cindy ametesa kuma Mungu.
Aya, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Kuma peke yake itasitaki Cindy.
Maji kidogo. Maji kidogo, break maji kidogo.
Sauti nano kalala nyakwar Agunda. Aparo herawa mama. Sauti nano wuok kosira weli sama gwen kok.
Tuende nalo, tuende nalo.
Comment section. Hati mnaguziwa watoto wetu ni walevi. Si nimewahi waambia. Anafikiria hizo ni vitu geni kwenyu. Mandugu zangu ni walevi. True. Hadi wanalala chini ya gari. True. Ukweli.
Hey, mimi siku Cindy alinistua ni siku Cindy alitusi Jennifer ati watoto wake wako na ukimwi.
Manyumba zetu
Hiyo siku sijaisahau.
na wewe umemtusi Evans anamtetea na Evans ndiye anakanyagwanga kama burukenge. Evans anatetea Cindy Kolo na venye Evans anakanyagwa
Wacha nikuambie Nyakwar, niko kidogo kidogo, nipe microphone. Kuna kitu hujaielewa hii TikTok. Cindy akitusi mtu, Evans kwake iko sawa na Evans anashangilia.
kabisa, ukweli.
Mtu akitusi Cindy, Evans na sura imenona kama matako ya nani Diana Rose anakuja kusema ati yo sasa hiyo umefanya vibaya, sijui my sister my blood, sijui my blood my foot. Mimi niliambia Evans, don't dictate the weapon an opponent is going to use against sister yako. Kama sister yako anachamba mtu na familia yake na mama zao na baba zao. Evans anakuwaga hivyo. Cindy kitusi mtu, Evans anaweza sangilia juu mpaka juu ya viti na meza. Evans anasangilia. Mtu akitusi Cindy, sasa inauma Evans.
Very true.
Niliambia Evans, mimi double standards usiwezi niletea. You are not my equal.
Thank you.
Hawezi letea double standards. Hivyo ndio anafanyaga kazi.
Unajua na Cindy anakanyaganga Evans hadi comment section inahurumia Evans.
Continue.
Siri yote ya kina Evans kwa nyumba ya kina Evans ana expose mama Evans online na bado Evans anamtetea. Hata saa zingine naulizanga kama Evans ako na akili. Huyu ana exposing hadi mama Evans, hadi mahali mama Evans analala. Mali kila kitu hadi nyumba ya kina Evans. Hadi ukipata Cindy anatukana Evans anapepua hivi. Uweze jua kama Evans anaweza tetea Cindy online. Anakanyaganga Evans Kolo hadi venye kwao hakuna kitu. Evans amecharazwa hadi na mama yake vile Evans alitoroka Nairobi, vitu zenye Cindy anatoa kwa mdomo yake akicharaza Evans. Hadi mimi nahurumianga Evans. Na unapata ukikanyaga Cindy, Evans akupali. Nilisikia hadi Evans anakuambia ati Kolo nitakupiga ukipiga Cindy. Evans tumia hii. Mtoto wa mama wa kambo hakuna siku atakurespect. You are sharing the same father, but the mother is different. If Cindy can insult even your own mother, your own mother.
Wacha ni
You are sharing the mimi na babangu kuna wanawake watatu na siwezi kuwa rafiki ya wewe. Juu kama wamenidharau mbona niwapende?
mtoto. Was mtoto mambo ya kambo necessary?
Na si wana share the same father. So mama yake Cindy anakanyaganga hadi mama ya Evans. Anakanyaga mama ya Evans mara ngapi kwa TikTok? Anatoa uchi hadi mama Evans venye analala, hizo vitu zenye anatoa kwa bado Evans anamteteanga Cindy. Eh? Mimi nitakanyaga huyo mtu. Mimi kwetu akitaja comment section, mandugu zangu naye ni true walevi.
Umejua
Nyumba mimi si kupanua kuma kuchokora na cucumber. Cindy amefanya hata cucumber sikuli. Alitomba akabaichezea mama yake nyumba. Mimi hiyo wakati mimi nilikuwa nafundisha. Yeye akichokora kuma mia mia, kuma nono, kuma nyeusi, mia mia, alifaulu akajengea mama yake nyumba, which is congratulations. Mimi Nyakwar Janeko niko na watoto niliwachua, nilikuwa nasomesha. Hiyo pesa hata maybe mimi pia ningesajengea mamangu nyumba. Sasa hiyo nyumba yetu yenye iko hivyo, hiyo ndio hata tunaenda kesho nitaonyesha venye ni chafu, venye nakaa. I don't care about families because what Nyakwar is going through, kuna mwingine pia angependa kujenga mamake na hana pesa. Unasikia? I have so many things to do. Hiyo yenye iko bora mamangu anyeshewi na mvua. My mom is sitting. Shida ni gani? Mliona venye amenona. Amenona kumaanisha ako sawa. Nyumba ni vitu za dunia. Kiwango yangu ya pesa si lazima nikuwe na nijenge mamangu millions na sina. Hiyo kidogo yenye nilipata ndio nilimjengea hiyo mabati yake kidogo yenye ako nayo. So about my family, sisi wasitue. Nishawaambia my all story yangu kwa TikTok. Nobody don't know my story. Yes, ulevi naye ni ukweli, wanalewa. Kitu ingine mupi ametaja ni gani? Hiyo family yangu ametaja tu nyumba na walevi. Ana evidence ingine. Mwanamke akishakunywa pombe anaitisha mbaro by force.
ineno Nyakwar, nipe microphone tena kidogo.
Hey.
Wacha nikuambie. Unaona hii TikTok. You Mtu afai kukuambia fulani hana akili, unasikiza tu venye anaongea. Umejua nimekuja kupata kwamba Cindy ni yule mwenye, yani she thinks people are competing with her.
Unafanya bwana. Mimi ndio natomba bwana yangu, mimi sitombuangi.
Nyakwar, wacha ni nyamaze kidogo, nyamaze kidogo, nyamaze kidogo.
Mimi ndio mudi. Eh.
Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke mwenzangu, na most of the time wanawake mnakuanga na wivu ingine for no reasons. Mtu anaona ni kama mna compete, sijui mama yako hujajengea, mimi nimejengea yangu. I'm like, nyumba ya mama yangu inakuhusu aje? Okay? Number two, sijui oh, we bado unatembea miguu, mi naendesha gari. I'm like, where is the competition? Competition inakuanga ilitoka wapi? Sijui wewe umejua, sijui uko Kayole niko Donholm stretch na naguza wall mbili, ati uko Donholm, ati unapanda lift.
Wacha Kolo, I will never compete with this lady. No matter atanitusi, I don't have anything.
Hai.
Niko na akili kushinda Cindy. Akili niko na hata Kolo anajua niko na Cindy. Cindy is not my ule hapana.
So sija kidogo tu,
Ule dema hapana. Ule dema aliuza kuma hadi kuma baadaye msaidie ondoe ikatoka kwa kuma ikajaza kwa bongo ya Cindy.
nyakwar kidogo.
Na ndio kwa maana anadeliviwa. Mwanaume pia amepewa kama amedeliviwa mzigo yenye hakuna.
So
Amedeliviwa mzigo, mtu anakohoa 24/7.
sikiza kidogo, nyakwar,
Ameshadeliviwa shida. Huyu ananiambia nini?
nyakwar.
My man, which man are you telling us in TikTok? Umedeliviwa kama osigo.
Sasa umejua,
Mtu anararua chakula na wewe watu wa TikTok saidieni Cindy. Changeni, pelekeni
ay, kidogo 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 nyakwar, ebu kidogo tuchukue break kidogo. Ebu kunywa maji, kunywa maji kidogo,
Abro nyone. Mi leo si Collins. Wewe umezoea unakanyaga unajibu polepole.
kunywa maji, kunywa maji.
Ana adwa nyone kawuono. Abro nyone mpaka heshimu watu wa Kayole. Nitakanyaga Cindy. Mimi Cindy is nothing to me. Yes. Cindy is nothing to me. Mnaniambia nini nyinyi watu? Cindy is nothing to me. Mnanipima na vitu za dunia. Venye mimi sahi amefuga makucha inatoshana hivi na kuosa kuma jui. Makucha sahi ni competition. Mwanamke unafuga makucha na kuma hujui kuosha. Unafugia nani makucha inatoshana? Cindy ni mchafu, hakuna mtu mchafu kama Cindy. Pe makamasi pe aurukudwapo. Ape kuma. Mkono inanuka kuma. Mnanipima na vitu za dunia, you comment section. Cindy mwenyewe mnasemanga hata akiwapea chakula mwezi kula na mkono. Mnanicompare na kuwa is a very neat lady, very organizing woman. Mnanipima na vitu za dunia. Mtu ameuza kuma hadi akili imeruka. Ndio mnanipima na vitu za dunia. Mko na akili mkinipima na vitu za dunia. Mtu anachukua beseni, anaweka hivi kweli. Anakojoa, anaenda na mwaga kwa nyumba. Eh? Mtu anachukua ngoja yenye imemaliza 30 years, anaoza ngoja inanuka kuma.
Haya, haya, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji kidogo, kunywa maji, kunywa maji,
You people, mnanipima na nani? Mnanipima na nani? Mnanipima na Cindy kweli?
kunywa maji.
Malaya wewe. Ken uko hapa ama uko hapa? Uko hapa. Ken. Ati evidence. Mimi age yangu mali nimefika. Hata ulete kile unapiga ngoma haya, piga ngoma kwanza.
Ah, nimekwambia ukunywe maji kidogo. Nataka ukunywe maji na upumue for
Wajaluo tunajiheshimu. Comment section.
30 seconds alafu turudi.
Sisi Wajaluo, we are very organized lady. Very organized. Wajaluo ni wasafi, si wadanganyi. Huyu mwanamke ndio amefanya mkatuchukia. Huyu mwanamke kwa hapa. The way ana behave imefanya mka lower our standard. Please forgive Luo ladies in this app. We are very organized. Even our houses is very clean. We are very organized ladies. Please, msituchukie juu ya Cindy. Ule alishauza kuma hadi akili imeruka. Huoni anaenda hadi kwa nyumba ya girlfriend kuchukua mwanaume. Huoni mbona utumia akili, mbona wanakudelivia kitu yenye maisha ground?
Yaani umeenda kwa nyumba ya mwanamke kuchukua mwanaume hadi underwear imebaki, unaletewa kwa gari, enda nayo yote. Ujiulizi mbona ulideliviwa mwanaume kama au ule dem alisa sense danger. Akakudelivia mtu kama man. How can you have audacity to come into my house? Example, I'm living with Collins. You are dating Kolo. You have audacity to enter into my house to come and take Kolo. Kama napenda Kolo. Naweza kukukanyaga mwanamke kwa hiyo nyumba yangu. Ule mama ni venye alichoka akakudelivia bwana. Bwana Saida ka kidogo. Osefuala dichwa full bowl. Yes. Alafu tena uko mbele yetu tunakuonea wivu umeolewa. Umeolewa na nani? Afadhali sisi tumeolewa na tunaficha basi ni ya kutanda sasa hii naenda kumtoa nimtombe nimrudishe huko. Hey, si ati niko na yeye kwa kila mahali na ninapiga kama gunia jua. No, I will never date a broke man in my life. Umesikia? Na kunguni imejaa kwa nyumba juu ya kuma. Panti anajaza ndoo. Mwanamke kuosa panti ni shida. Panti imeleta kunguni. Kunguni chala chwarne od dhako. Dhako lil kabuoe. Kunguni. Kunguni na huo mu mama. Mwanamke mchafu unaweka makucha na uko mchafu. Katikati ya koma yako hivi imeungua yote. Wewe unadenywa tu na watu wa maajabu maajabu. Huwezi denywa na very gentle man. A man with brain cannot date you. I swear. I swear. A man with brain in this app cannot ask you even the name. Unadenywa na vitu imekulwa imetupwa ndio unaokota kama mzigo unaweka kwa nyumba. Kazi ni wacha nikunywe maji. Ni tuko kwa dai olundi. I will never fear you. Utanitusi na watu wa kwetu ni walevi. I already tell TikTokers. Watu wa kwetu ni walevi. Nyumba sijaionyesha kama niko na nyumba ama tuko naye, hatuna comment section. And I will run my pace. I will never compete with Cindy. I'm very busy doing my business. Ndiye namsumbua. Mara ya kwanza Cindy kukuja kwa biashara yangu, aliniuliza nimefanya aje. Nikamwambia wewe unaniuliza nimefanya aje. Si pia wewe ujaribu tu kama mimi hivi, fungua kama hii. Hadi nikamwambia fungua kama hii. Mwanamke aliona mbora ni maana kushinda kuflowisha pesa. Pesa ako naye venye anasifu hivyo na ikusaidii.
Kunywa maji, kunywa kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Kazi ni kunitaja taja. Kazi ni kunitaja taja kila mahali. Kazi ni kunitaja taja all the time. Nataka kumwambia ukweli. Namwambia ukweli leo. Nataka kumwambia ukweli. Nitamtajia ukweli zote. Nitamtaja.
Kunywa maji, kunywa maji.
Hata nitoe nguo nibaki vizuri.
Karibu, karibu, karibu tena.
Atucharaza with action. Sikia comment section. Nicharaze akikula ugali. Amenyimwa kwenda birthday ya Rachel Tuoma. Mtoto alelea kwa nyumba mzima. You are going even where you are not invited. Aliona birthday Rachel hata hajamuita. Mwanamke mjinga ina Luoland yenye sijaiona. Mwanamke mjinga ametuaibisha kwa Luoland yenye sijaiona. Hadi unalilia birthday yenye hujaitwa. Birthday tu mwanamke alipiga kilio. Nete na mimi uko na akili kweli? Mtu hajakuita hadi birthday unalia. Lia hadi unaenda kuharibu mambo huko. Hata ungekaa kwa nyumba yako bloody fool. Kumaoteo. Uta andika, endeleeni kuandika hizi vitu zenye mnaandika hapa.
Comment section ni walevi Ken. Hawa wanakuanga walevi. Si jana walikuwa wanamtusi kumamia huko. Wote wenye unaona wanajifanya walikuwa na mtusi mia mia huko. Hata wataruka tu bado tena wanikanyage huko. Hawa tunaenda nao venye wamekuja nowadays. Usijali na comment section. Hawa watu sahii tunawabeba hivyo. Unaona? Wakienda huko watanitusi, wakiwa hapa watamtusi. So usijali hawa watu. Wewe usijali hawa. Au usijali hawa tunajua kuanda, lakini mwenye amekuja sana ndio unafinya kuma yake hiyo yenye hajui kufinya. Sawa. Mimi Nyakwar Janeko, wacheni tu niwaambie tu leo kweli yangu ya maisha yangu kama Nyakwar hivi venye mnaniona. I run my own race. I don't compete with anybody. Ati bwana anamtongoza. Bwana mgani? Si atongozwe tu. Mwenye anaenda kutomba Cindy Simbora imechoka na dunia. Kweli ile ni kuma yenye hata unaweza kuma yenye umepatandikiwa unaweza ivia. Mnajua hiyo kuma inakanga aje? Mimi mwenye nilikuwa natumiwa kila siku nilikuwa naona shida. So ni wanaume wenye wamekosa pali pa kuenda ndio waanze tomba ile kuma. Sisi Wajaluo we are very neat. Walai mmefanya siku hizi hatuna demand juu ya huyu takataka anaitwa Cindy Piaka. Cindy Piaka eti nimeomoka na kuma. Bado unatangaza hadi TikTok umeomoka na kuma. Kuomoka na kuma kwako unatangazia nani? Umeomoka na kuma unaambia nani? This lady think she will remain na pesa kwa maisha yake yote. Huyu mwanamke ni wa kucompete na kila mtu. Kayole anaita Mafi 24/7. Aliyekukupandisha anaweza kukusukisha anytime. Pride is what I don't have in my life. I will never compete with you.
Maji, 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 maji,
Hata nikienda pia unanikatizia kuongea, unajua wewe pia nini?
maji.
Ati una bleach.
Continue, continue, continue.
Kuna siku mmeshaniuliza about bleaching nikakataa. Comment section. Nime bleach. Mumewahi ona mguu ya Cindy? Tofauti. Kuna mama Cindy anaenda kudansi Wangala na sote nafika hapa. Na sikumwambia. Kuna wamama walisema hii ndio mgongo ya Cindy. Na mbona Cindy anatukananga watu ni sura mbaya? Cindy bleaching ya mguu ilikataa. Cindy imesika tu hapa. Na mkono ya Cindy ni ngumu kama mkono ya elephant. Huwezi pima hata hii na mimi na Cindy, huyu Cindy wenyu. Hata ngozi yangu uliza, Cindy ananishikanga vili mkono. Ananiuliza nilizaliwa na ngozi inakaa aje? Nikamwambia mimi sitombwi ovyo ovyo. Omboro ya difference inaribu skin. Muulizeni kama sikumwajibu. Yes. Nani? Baba awe.
Hata kirayo ni unitumie wewe.
Nyar John ako Gulf.
Kwani mtu ako Gulf hana pesa? Wewe mi niko na.
Ni nini? Unani rule akili.
But lazima ukunywe maji juu umejua unaweza address mtu ufaint hapo. Na mimi sitaki kutoka kwangu saa hii usiku na kuja kukurescue. So lazima ukunywe maji kidogo kidogo. 5 minutes break unakunywa maji, sawa?
Na ngoma mingi ni za kazi gani?
Nje kufanya usilewe sana.
Mbona unapiga piga music sana? Shida yako ni gani Kolo leo?
Mimi ni dead.
Unaogopa Cindy?
Nani? Ah, mimi nakwambia mimi sina maisha, niko na kichwa kubwa, sina, niko Kayole kwa sewage. So mimi niko sawa. Mimi maisha yangu naonanga iko 100%. Kumbe huku nje nyinyi mnaona iko 1%. Mnanifurahisha sana.
Kolo. Kolo, ulikuwa unaletewa evidence ya brother yangu akiwa mlevi, so be careful na nyumba ya mamangu vile nakaa, sawa?
Anasipiri na kwa uwezi ongea na wewe. Labda ununue. Na wewe nyumba ya mama yako nani amepiga picha?
So
Aki nyinyi pia ulaore. Serious.
sisi nyumba ya mamangu mkiletewa comment section msicheke haki.
Serious.
Ni venye sikukuwa na uwezo ya kujenga, nilikuwa nasomesha. So mkiona nyumba msicheke. Imekaanga hivi side moja inaweza anguka anytime. Yes. Inaweza anguka anytime. Side moja hakuna. Yes, hata naenda nyumbani before mimi nitaileta live live. Wacheni na picha. Naleta live live juu anytime inaweza bingirika. Yes, iko kombo. I admit iko kombo. Yes, I admit. Lakini pia wewe ukumbuke kukuwa one woman army.
One woman army. Mabradha zako ni walevi venye mambo hivyo wako wanaingia hadi kwa mkokoteni huko chini. So ni mama atakula ama ni nyumba nitajenga ama ni watoto nitasomesha. So nyumba nayo inakaa hivi. Nitaingia nayo live live comment section. I will prove you. Sawa. I will prove you, you will see. Ni kombo. Ile nyumba ni kombo. Baba yangu alikufa kama jamaliza. Yes, na ya mama yangu inaitwa kanisa. Baba yangu alipima nyumba kubwa ikamshinda kumaliza. Kuna siku mvua ilikuja ikabeba mabati yote ikapeleka kwa bahari. So yote kwetu sisi si kuzuri. Hakuna haja mimi niwadanganye. Na nasemanga life life eti nimeonja nini. Si kuzuri comment section. Na mimi ni one woman army. Sasa mnataka nilise watoto, nisomeshe watoto wa first born, nisomeshe ama nijenge mama yangu nyumba. Mimi bora mama yangu amepata chakula ya kukula, asikufe njaa na asinyeshewe kwa ile nyumba. I think that is okay. So za kwetu hizi siwalaumu sana. Mimi nataka nitusi kimimi, si hata nyinyi comment section mtu anatamani kujengea mamake ni vile hamjapata pesa. So issue ya family hiyo ni kitu tukutoka hapa tumezoea. So yeah, alifaulu akauza kuma mia amejenga mama yake, which is congratulations to that lady. Si akili pia tumia wate kutombwa, aweke biashara ingine tumtambue. Sio kila end month kupiga mafi na makamasi. Mwanamke mkubwa ni kujikojolea kwa siruari, kupiga mafi, kukunia, kuonyesha watu mafi. Cindy mwenye anakunia anatuonyesha kwa choo. Mwanamke amejaza suruali kwa ndoo zinanuka yote. Katikati ya suruali iko na tumafi. Mnanipima na vitu za dunia pia nyinyi watu. Mbona mnanipima na vitu za dunia? Mwanamke Cindy mchafu kuruka. Ule mama mchafu hata mnajua Cindy naye. Nyinyi wenyewe mnaandikanga Cindy naye wewe ni mchafu. Eh? Hata si kuna video ina trend kama anadenywa mbele yenu. Anadenywa anasikia msuri. Hey, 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 unamisa mimi kuma. If you are a woman with dignity, unaweza tambwa mbele ya kamera. A woman with dignity, unaweza tambwa na kamera. Mnanipima na malaya. Vitu za dunia. Mtu anapiga mafi na tuna watch. Analeta mafi kwa kamera tuna watch. Mnanipima nayo Nyakwar Janeko. Sasa huyu nani? Unamutira wa mwanamke mwenye hata hujui kufinya kuma. Mwanaume akikutomba kuma inakaa hivi. Hata pati kiwa. Sasa ingine jaribu kuweka kuma. Mwanaume apanue na mboro yake mwenyewe. Una type nini hapa? Olundi. Weka saa zingine kuma ikuwe kwa stable life. Mwanaume atoboe na mboro yake peke yake ndio tukutambue. Kufinya kuma yenyewe imekushinda, una type hapa kembele mbele. I had like a keeper the lock. Used condom. Andika tena uone, utajua niko na moderator hapa. Leta kembele mbele utakanyagwa hata unajamaliza hata kutype usakanyagwa umeenda. Kwanza anaanza na muting alafu anakublock. Matako ndogo kama eulogy ya mwizi, kuma ndoo tano. Yes. Huyo mdem ni nyinyi mnamuogopa kumwambia ukweli. Cindy, look for something to do.
Haya, maji, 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 maji,
Look for something to do. Wacha kusumbua watu wa TikTok. Gift inarudi chini. Pesa kwa account toa, weka business. Utalisa mume hadi lini? Afadhali ukue na huyo wa mechanic anaweza kukupea hata 2 bob kuliko kuweka mwanaume kwa nyumba.
water,
Sasa hii mkono ya mwanaume inatosana na imekonda imeisha. Unapiga kijana wenyewe ngumi kila saa. Virago enda, rudi, kuja, chumwe. Mwanaume anakaa kama zombie kila saa, chumwe, enda, bapenda kwako, rudi, kuja, enda, kuja, chum.
water,
Mimi huwezi niletea vitu za dunia wewe.
maji, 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 maji.
No matter where we go, we are the lions in this kingdom.
Mnanipimanisha aje na vitu za dunia? Mimi nilikuwa wewe ni
No matter where we go, we are the lions in this kingdom.
Simu yangu ilichaji ama naona nini? Ati wacha nikanyage. Ati wacha nikanyage mkongo. Unaniita mimi ni kolo kolo ati ema. Wacha niende nikanyage. Sasa mimi na Cindy nani anakaa mkongwe? Umenona mpaka siku hizi sijui unakaa aje. Mapaja nyeusi ti, bleaching imekukwamia imekataa. Mimi bleaching imenikubali kila mahali hadi matako yangu. Bleaching yako imekukataa, una address ya kwara.
Mwanamke mwenye anajua kuoga na kuoga nice mambo yake mbele ya watoto wake. Umewahi niona kwa hii live kwa TikTok niko na wanaume 10 wananidenya mbele ya mtoi? Umewahi ona nimeweka wanaume kwa nyumba yangu wananidenya mbele ya mtoto? Umewahi ona nimeleta different fathers kwa watoi wangu? Umewahi niona nikimisbehave, siheshimu watoto wangu? Umewahi niona? We are two different things. Malaya wewe. Umeuza kuma hadi uheshimu hata watoto wako wenye umezaa. Kuma unajua malaya ni malaya tu. Hawezi ona kitu ni big deal hata mbele ya mtoi wake mwenyewe. Malaya ni malaya tu. But kama umeingiza cucumber kwa kuma, you will never be the normal person. Juu unauza kuma life life. How can you be a normal person? Na unauza kuma life life. Yes, mnanipima na vitu za dunia. Mimi mnauza pombe yangu polepole huko na nyama fry. Mimi mtu najua kuamka asubuhi saa 1 niko sokoni na nyeshewa na mvua. Mnanipima na vitu za dunia. He? Akaunti yangu ya pombe peke yake, aenda ulize brother yake, aliona hadi akastuka. Kaunta peke yake ya pombe yangu, aone ni imebeba pesa ngapi pale. Mimi ni mtu nilipewa na TikTok nikaficha kidogo nikaweka biashara. Mnaniambia nini? Mnanifinya na mpima na vitu za dunia. Mwanamke anapiga mafi mbele ya watu, kupiga kijana wenyewe kila saa. Eh? Ano Kaluori, I will never fear you baby. I will never. Nitakukanyaga kupiga deki. Nitakukanyaga. Na ujue mimi sikuogopi. Venye watu wanakuogopanga TikTok, ati Cindy atakutusi. Si atusi. Si atusi hadi alete watoto wangu kwa screen. Si alikuwa analeta kila mtu anaandika watoto wa Nyakwar beautiful. Si mlikuwa mnaandika huko. Akaleta mwenye nilikuwa natomba, kila mtu anasema, "Hey, huyo jamaa ni mwanda sana." Mimi si date mtakataka mwenye jitumi. So I will never. Yes. Kuma yangu nimenyoa mohawk na nikavuta clitoris, ninakulwa once in a while. Mbona nipatane na mwanaume mwenye ananibeba ufala? Yes. Kuma yangu ni unique, nimepiga mohawk nikavuta clitoris. Katikati ya kuma nimesuka matuta moja na nimeweka dye ya brown hapa katikati. Wale nimenyonga nao watawambia. Kitu unique. Hata unaona before unitumie pesa, usa fall in love na kuma peke yake. Mnaniambia nini? Na itombu ovyo ovyo. Ni kitu unique yenye na wengi. Alafu unafika ni kitu itaandikwa kwa kamera, mguu huku Jesus, mguu huku Jesus. Tomba mimi bure. Hakuna. Nimeinvestia hii kuma kuitengeneza hadi kae. Si rahisi. Hadi kae kadogo. Si rahisi. So mimi sio mjinga kama yeye. Ana use body yake kuomoka. Yes. Mimi V1 tu moja peke yake inaweza niomosha. Ni venye sitaki. Umesikia? Madam Boss. So respect is paramount between me and you. Respect is paramount. Takataka hii. Mwanamke mwenye anajituma Nyakwar ako kwa kazi anapima pombe. Ako busy na walevi wake huko. Wewe uko busy unashika mwanaume makende kwa nyumba the whole day. The whole day kwa kiti kwa TikTok kutusi watu. The whole day look for something to do in life nyako. Time inasonga. You think utakuwa Young Mothers Union forever? Hakuna siku utakuwa Young Mothers Union forever. Siku ya leo imepita, ya pili inakuja. Look for something to do in life, Olundi.
Maji, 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 biscuit,
Wakati ulikuwa unatumiwa universe, pesa umepeleka wapi? Si utafute kazi uweke hata biashara ya matumbo. Eh?
maji, biscuit, maji, biscuit, maji,
Ama uliwekea Don Gray, Don Gray ulishapeleka jela akakurudishia 150,000. Kama ni Don Gray uliinvest kwa mwanamke ni kuinvest kwa baba. Si utumie akili. Kolo mwenye mnatusi ya focus na bibi yake. Kolo ndiye analea bibi. Kolo huyu ndiye analeanga bibi kutoka. Na mimi hata tangu hata watu waanze kusema Collins ana depend on TikTok. Huyu kijana nilijua kabla hata zai huo mtoto wake mwenye ako na yeye. Na always Kolo alikuwa na depend on his own. Hakuna siku Liza ambaye lisha huyu mwanaume. Na baada unapata anataja Kolo mwanamke kuma imejaa maji. Ana dress wenye wanajituma. Sisi watu wa Kayole hatulali kwa class.
kunywa maji, kunywa maji,
Tunajituma na tunaishi kwa mafi. Na si ati hatuwezi afford kuishi kwa nyumba ya 50,000. Hata mimi Nyakwar saa hii nikitaka kuenda hata kwa nyumba ya 50,000 naweza enda. Si ati nataka, I want a business yenye naweza nilipia hiyo nyumba wakati TikTok ita up inaweza enda anytime.
kunywa maji,
So niende kwa nyumba ya 30K na sina knowledge ya biashara.
kunywa maji.
Hata hiyo siku hapo itaenda weke hiyo biashara yako kama una knowledge ya akili, is still nothing. Grow the business then go to a soft life. Kama business inaweza kukuletea kitu yenye faida inaweza lipa rent. Sasa ama I will never compete with Yugi.
Yugi, Yugi mako e TikTok ta. Siwezi compete na Yugi.
Maji.
Akili mtu wangu ladies, akili mtu wangu. Mtu asiwahi wapatia depression ya soft life ati nataka kwenda Runda.
Drink water.
Runda na una kazi, you are depend on people crying all the time. Eh? Mimi sasa hivi Bravin wangu amegonjeka one week. Huyu koloni alikuwa ananisaidia kupeleka hospitali. Nani aliona nimeweka namba mnichangie mtoto? Because mlishanifungua macho niko na business. Mbona nisichukue biashara nilipie hadi mtoto usi? Kila kitu kidogo kwa kamera. Hii, hii.
Maji, maji,
Nyasumbi ana simu. Munisaidie, Nyasumbi amepoteza simu na mtu ako na milioni kwa account. Hadi simu nachangiwa na watu wa TikTok kupea Nyasumbi na ni dada yako.
maji.
Uweze nunulia hata your own sister a phone. Brother zako wanakuja wamejaa nyumba. TikTok ndio amefungua na lia. Watu ni wengi. Watu ni wengi. Mimi sasa naishi na wasichana wangu wote hoteli uliza huko na wanakula na wanakunywa na hata wengine ni waloya niko nao hapa. Umesikia? Wewe hata uone mandugu zako wamejaa nyumba huko TikTok.
Kunywa maji, kunywa maji.
Hii, watu ni wengi. Watakula nini takataka hii na umejaza milioni kwa bank? Uwezi pea hata familia yako nafasi ikujazie nyumba. Mimi wanalalaga hadi hapa sitting room. Ni venye wengine wameenda kutembelea mama yangu. Mtu ni mchoyo hadi nyumba ya matako yake. Unaniambia nini? Mnanipima na mwanamke stingy. She's not even a giver. Mnanipima nayo mimi.
Kunywa maji.
Leo naona umekuja na njia mpya ati kuwa kina Nyakwar. Mandugu zake zote ni walevi. Nilishaambia TikTokers, mimi nimetoka kwa family ya Seda. Mandugu yangu wote ni walevi. Sio ni kwao. Unawakumbusha kenye niliwaambia. Sio ni kwa TikTokers kujua mandugu zangu ni walevi. They know. I've already tell them. Unarudia maneno moja mara 10. Eh? Nyumba ya mama yangu naye inakaa hivi. Juu baba yangu ndio ni mistake yake. Nyumba ya mama yangu kwenda kombo. Mimi hiyo sasa mimi niingilie wapi? Mimi nafaa kujenga. Eh? Na nitajenga tu nikipata pesa hapa mbele. Nitamjengea. Nitamjengea. Nitamjengea very good house bila hata ya dhambi ya kuma. Nitamjengea. Nitamjengea mama yangu nyumba. In Jesus name. Kama nimesomesha watoto wa dadangu sahii wako happy, wako nyumbani, wako na certificate za form 4. What about kujengea mamangu nyumba? Nitamjengea. Hizo ndio mnataja hapa TikTok eti ndugu yake ni walevi na wana nyumba. Mamangu wana. Ninaenda Kisumu utaona kwetu mtacheka comment section. Nyumba ya ndugu yangu iko na panga moja, ile ya kuwekelea pum. Mutacheka bila sisijali, ukweli hatuna. Mbona ni wadanganye? Mbona ni wadanganye? Satuna sijatoka kwa family ya utajiri. Mimi ndio itabidi ni change kwetu. So hizo zenye mnaambiwa hapa online ni ukweli. Mandugu zake na Nyakwar ni walevi sana. Mama yake hana nyumba. True. Msiseme si true. Andikeni true. Flaqo anajengea mamangu, kwani mamangu amezaa mama ya Flaqo?
Kunywa maji.
Ama hujui kwa kina Flaqo na kwetu ni tofauti. Mama ya nyanya yake na nyanya yangu ni tofauti. So Flaqo wache kujengea nyanya yake, ajengee nyanya mama yangu. Kwani Flaqo ananga expenses za kufanya?
Kunywa maji. Watu wapumue, watu wapumue.
Eh? So I will never fear Cindy in my life. Jana aliingia vita si yake. Akatusi Jennifer kweli kweli. Anajikompea mimi nimpende. Nitete Mjaluo mwenye ana heshima. Hauna heshima kwa mimi. Eh? Kama ulikuwa rafiki yangu na unaingia kwangu na mimi hata kwako sijai kanyaga. Ulikuwa unakujanga kufanya nini? Kuchukua ngombe zangu uende uroge. Hadi siku hizi simwagi mafuta mafuta. Tangu upande na ngombe yangu mafuta itoki kwa kuma. You think I'm happy? Eh? Hata nashindwa kuenda kwa mwanaume kumpea kuma. Juu naogopa. Sijui ulinifanya aje na ngombe yangu naweza kwama na mboro kabisa. Niwache watoto yangu nikwame na mboro. Kola niweke news yenye sijaiona. Eh? Tangu uchukue ngombe yangu hata kulala na mtu sitaki. Juu nafikiria unaenda unataka nikwame. I don't, sikuamini wewe. Sikuamini wewe mwanamke. Ulipatikana na pondi ukipiga ngombe yangu picha ukapotea na zingine. Sijui kama umenifunga nazo niende nikwame na mboro.
Umefanya ninaogopa Mboro sana wewe. Hapo ndiye anapata mtu wako kwa bafu ananiambia mama, mama. Usindi nimesimama huko Cindy anafanya piat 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 mapicha zako. Kwenda kumuuliza mbele ya Evans ananiambia I'm sorry. Huyo si mchawi mkubwa. Eh?
Commercial break. No, bwana uko juu rudi.
Ameiba ngoda.
Nyakwar, how are you? Hi, bro.
Hi, how are you, bro?
I'm fine, thank you. I'm fine.
What are you doing? You good?
You what a shame, what a shame from the day that we were born, we have
I'm good.
Why are you not smiling now?
never. But it is now, it is 4 o'clock in the morning.
I'm smiling.
You want people to smile in the morning? I the people.
Did they break out? If you want to address me, put your face in the camera. Don't come through corner.
Yeah, my friend, my name is Collins Omondi. I'm in Nyamavila Kayole. You don't talk to me like that, okay?
Hey, forget about Kayole. Kayole that I've been to many times. Come my way, where? My name is Watermelon. I'm from Alaka. I'm from Alaka.
My friend, mimi
I go to Kibera. I go to Kibera to shop Mira, my brother.
eh,
To take Igbo. If you don't know me of Igbo, I take Igbo with them in Ruben. Get to Ruben, go and ask. So don't tell me you're a mad person. I'm not normal. Yeah, go and tell him I'm not normal. Now. I've been to Madari. If you know Madari, I've been to Madari Hospital. I've taken injection, plenty injection from there. You are telling me of Kayole.
no.
Kayole is just where when people finish madness, they transfer them to Kayole. It's just opposite where the mad people are. You understand? So you are just saying opposite my address. Yes, now.
Umemaliza? Are you done?
Why are you bitter like this with that?
I'm not done until you are done.
Why are you bitter like this, Watermelon? What is wrong?
Nyakwar, I'm not bitter now. It's the one that is coming for my head now. Then I want to eat him up.
Watermelon, why are you making noise? Stop making noise, my friend.
Who is this one?
How are you?
Shisha is my boy now. Shisha, go and sleep now. You are bringing mad people. Shisha is too normal for me. Why are you in the darkness?
I don't have electricity.
And why are you inside the bush? Shisha, how are you, my boy?
Who is your boy? Am I your mate?
You are my boy now. You always see me and you run away now. You always run away.
You are a small boy. Koro ni aje?
Achia ni aje bro?
Poa sana.
Shisha, you are dating my ex, Mama Aro. You gave my ex pregnant.
Why is Nyakwar like this? You know this is my woman. I'm not used to see her like this.
No, Mama Aro is my ex now.
Please, I'm talking to Nyakwar. My mama is Nyakwar.
Nyakwar, they just call you a mama. You are calling Nyakwar.
Yes, my queen.
Why are you calling her mama now? Is she an old woman?
Nyakwar is my love.
Why are you calling Nyakwar mama? Why are you calling her old woman now?
No, I was DJing for Nyakwar when she was serving tea. But now Watermelon has come here kigeugeu. Hey, chicha kumewaka huku bwana.
Okay, Nyakwar, serve your tea. I will wait for you guys. Collins.
Yes, no problem, Watermelon.
Collins. Actually, I wanted to come and beat you. I wanted to come and battle with Nyakwar.
Okay.
Nyakwar, are you okay?
Let me tell you, official Shisha, Nyakwar have never been okay. She have never been okay.
Nyakwar, what is it?
But come to talk of it, Nyakwar, her hair looks different. Nyakwar, what's going on with you? Is a memory card no good?
Koro Nyakwar yako poa ama ni nini?
Usikie ngoma zenye naweka.
No, I'm good.
Simsikia ngoma zenye naweka hapa, hebu sikia.
Guys, what's going? My family, what's going on with Nyakwar?
If you hear Koro playing that such kind of a music, Nyakwar has smoked bang.
Did she eat Igbo? Is she the one playing that music?
Yes. Nyakwar has taken a traditional tree.
She shop Igbo leaf.
Why is she? Oh, Nyakwar, why are you not talking to me?
Don't worry, my people have already informed me. You see, Shisha, you're a small boy. That's why I say you're my boy. They have already informed me what's going on with her. I have my people. They will give me tea. They have served me tea already.
Can somebody tell me please? I understand.
You don't have anybody.
Guys, ni nini imefanyika Nyakwar?
That is why they have not informed you. If I want information, I get it 2 seconds.
Guys, mkuje mniambie jamani, nini nisikuwe na joke na labda mtu anaumia.
Woi! Si bobo. Woi. Simu yangu imepasuka. Lakini ni kazi ya mtoto wangu wallahi.
Nyakwar, mbona unalia?
Kata weche goya nating'i malo kata kute chuoya to naluongi.
Nyakwar, hiyo takataka sasa ndiyo anakusumbua Nyakwar.
Kaparo kama ae pi wang' aluoka.